Habari za leo ndugu jamaa na marafiki wote mnaonifuatilia katika kurasa huu. Leo ni siku nyingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu na nikiwaleteni masomo na vipindi mbalimbali. Basi ninaomba muweze kusubscribe chaneli yangu hii. Mbele yetu hapa nimekuletea hizi ni namba, lakini unaweza ukazihesabu kama sifuri, ukaona kama moja, lakini hii ni mfumo unaitwa 9B ambao unatumika katika masuala mengi sana. Na hiyo ni nyumba namba moja ambayo unaiona hapo ni namba moja, ambayo ni nyumba namba moja. Na kazi yake ni kama nilivyoiandika hapo chini kwamba inafanya kazi gani. Ni kuhamisha hatari, kinga dhidi ya ubaya, mapepo, uchawi. Unaandika kitu cha namna hiyo, unaweka kwenye mlango wako. Sawa sawa. Pia unaweza ukaweka mfukoni wako kwa kutumia hizo namba. Hao ni maajabu yake, namba moja hiyo. Namba mbili hii hapa, nyumba namba mbili. Hii unaandika namba kama zilivyoandikwa hapo. Unaona kuna moja, moja, sifuri, hivyo hivyo. Hizo ni namba zilivyoandikwa. Unaweza ukaandika kushoto, kulia, unavyotaka wewe. Hii nyumba inafanya wewe kuwa na bahati, kufurahiwa na watu wakubwa, mabosi, kila aina mtu anakufurahia, kupata faida katika kazi yako. Unaweza ukaweka kwenye kazi, unaweza ukaweka kwenye wallet yako, kwenye pochi yako, na mambo yakaenda vizuri bila kuhangaika. Hiyo ni nyumba namba tatu kama ilivyoandikwa hapo. Hii ukiandika inafanya wewe kuwa na upendo, kuinuka kiuchumi, kupanda juu kwenye masuala wanaotaka vyeo, unakuwa na kitu cha namna hiyo, basi mambo yatakuwa mazuri. Tafuta zafarani uandike, tafuta na miski sawa sawa, na mafuta yale ya binti Sudani au Gift of Zanzibar, uandikie vitu vya namna hii, alafu uone mambo yanapokwenda barabara. Namba nne hiyo, kuwa na watu umaarufu na urithi. Wale wanataka kurithi, Unataka kurithi uongozi, Uwe diwani, uwe mbunge, uwe nani, yani chochote unachotaka wewe, andika kitu cha namna hiyo, uwe unakuwa nacho, alafu unanuia, alafu mambo yatakuwa mazuri. Hiyo hapo na nyumba namba tano hiyo. Hii inatumika kumfunga au kumlazimisha mtu kufanya kile unachokitaka. Mfano mpenzi wako, mke wako, sijui nani yako. Sasa wewe unataka umlazimishe, unaandika kitu cha namna hiyo. Unaweza ukaandika hata kwenye yai, sawa, ukafukia njia panda, ukafukia kwenye moto, yani ukatumia katika mlima au kumfunga mtu gerezani. Inafanya kazi ya namna hiyo. Andika na majina yake hapo, unafanya hivyo na mambo yanakuwa mazuri. Nimewafundisha nyumba tano ya mwisho, lakini ziko nyumba 12. Hiyo ni faida chache nimewaletea, nadhani itawasaidia. Pia kuna wengine wananiuliza namna gani unaweza ukafanya. Kuna watu mambo hayaendi, wanaoga sana lakini mambo hayaendi. Nakupa siri nyingine. Inapokuja siri ya ajabu ambayo itabadilisha maisha yako, utaweka shida zako zote, huzuni. Sasa inatakiwa utafute karatasi nyeupe, karatasi nyeupe vizuri kama hii. Andika shida zako zote zinazokusumbua kila siku, mimi sipati hela, sina nini, sina nini. Andika kwenye karatasi maelezo yako yote. Ukishamaliza hizo karatasi ulizoandika, utaweka pale unapolalia ndani kwenye mto au kwenye wapi unapolala wewe, zikae ndani ya siku 7. Zikishakaa ndani ya siku 7 hapo, utachukua hizo karatasi utazichoma vizuri ndani ya glasi. Maana unazichoma zitaanguka kwenye glasi. Yale majivu yatakayokuwa yamepatikana vizuri na yale matatizo uliyokuwa umeandika, utayachukua utapeleka baharini, ziwani au mtoni. Utaendelea na kuomba, mambo yako yatafunguka. Utaenda kule utayatupa humo, utanuia mambo yako yatafunguka. Kama ni vifungo ulikuwa umefungwa, wewe andika, alafu nenda katupe. Utaona maajabu makubwa, na kipindi hicho kifanya na dua zako na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Hiyo ni elimu nyingine ndugu yangu. Kuna wengine wanalia wanataka viumbe, wanataka majini. Mimi njia za majini hapa ni nyingi kweli kweli. Sasa nakupa baadhi za zingine wanataka maono. Kuna zingine za kuita malaika walioumbwa. Kuna tumie kwa kuita malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya alao, majina haya uita malaika Kwenye anga ya saba sakafu. Ikiwa utaendelea kuimba majina haya mahali penye ujuzi, malaika wa sakafu ya saba atakuja kwako kwa kutii majina ya Allah. Sawa sawa. Wanatimiza kiasi chochote unachokitaka. Majina haya yanahifadhi kwa sababu majina haya ni majina ambayo ukiyatamka kama kweli wewe sio muumini, ufanye ibada na ukayasoma, unaweza ukashangaa unapagawa au unakuwa mwenda wazimu au unawaka moto bila, kwa sababu ni majina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatumia kuwaumba malaika, ambayo majina haya yakisomwa kwa idadi yanafanya maajabu makubwa, na ni lazima mtu anayefanya awe ni msafi, awe ni mwenye nia thabiti, basi yana uwezo wa kushusha malaika na wakaja. Hizo ni siri kubwa nilizonazo, na hii siwezi nikawafundisha, maana kuna wengine watayatumia vibaya. Sasa niwafundishe njia ndogo. Ukitaka kuwa na nguvu sana ya kimwili na kiroho na kimiujiza, wapenzi wa kiroho na miujiza wanaopenda, watu umwage maji pale waanguke, upike mafuta watu, ili watu wamiminike, mambo yasonge vizuri. Sasa siri kama hizi unaweza ukafanya na mambo yakaendelea vizuri tu, lakini ukitaka Mwenyezi Mungu akusaidie, njia zipo nyingi ndugu yangu, na sio lazima mwagio mafuta, maji, nini. Sasa ni imani tu, lakini ngoja nikupe elimu kwa wale wanaopenda vitu vya namna hiyo, maji, mafuta, siku moja utakuja hata maziwa. Sasa sikiliza vizuri, soma kila siku majina haya. Ukitaka kuwa na nguvu sana kimwili na kiroho na miujiza, soma kila siku Siluari Siluhara Siluhala japokuwa ishara na mafua kidogo, alafu unaweza ukasoma ya pili Dunila Dunila Dunila, ukasoma namba 3 Nuluha Nuluha Nuluha, namba 4 Zatalua Zatalua Zatalua, namba 5 ukasoma Gugula Gugula Gugura, namba 6 Guduretura Guduretura Guduretura, namba 7 ukasoma Ezemala Ezamala Ezamala, namba 8 Veveluha Vevelua Vevelua, namba 9 ukasoma Allahu Akbar Allahu Akbar, ukaisoma mara 4. Basi nguvu yako ya kibongo inaongezeka, nguvu yako ya kiroho inaongezeka, nguvu yako inaongezeka. Kwanza kutumia mawazo yako, soma asubuhi, alasiri na jioni. Unaweza kuona viumbe visivyoonekana wakati unapiga siri hizi kwa siku hata 41 za siri ambazo hazikufuatwa. Weka moyo wako safi na umshukuru Mwenyezi Mungu, uombe nguvu ya kiroho, basi utaipata vizuri tu barabara. Hizo ni elimu chache nimewaleteni leo. Endeleeni kufuatilia katika kurasa. Mwenyezi Mungu awabariki bila taufiki. Basi unaweza nipate namba zangu za simu, alama ya kujumlisha 255 745382890. Wa bila taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ukiwa na tatizo fika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo National, au maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, au Kenya, maeneo ya Nakuru Stage. Inshallah tutaendelea katika ukurasa mwingine. Endelea kufuatilia. Mungu.